Thaminan, kipengele cha 8, ametaja mambo muhimu sana hapa yanatutokea sisi katika maisha yetu katika Ramadhani, au yanawatokea watu ambao wako wametuzunguka. La yuftiru saim bisahbi ad-dam al-qalil litahlil, hafungulii mfungaji. Sikiliza mambo hayo ya kifikihi, Sheikh ameyazungumza kwa ufupi, lakini ndivyo yalivyo. La yuftiru saim, hafungulii mfungaji bisahbi ad-dam al-qalil, kwa kutoa damu ndogo, litahlil, kwa ajili ya vipimo. Wataka kupima malaria, wataka kupima typhoid, wataka kupima kisukari, ukatolewa damu kidogo kwa ajili ya vipimo maabara hapo, hiyo haifunguzi. Kutolewa damu kama hiyo kwenye maabara za kupima haifunguzi. Wala biistimali bakhahi arrabwi, wala kwa kutumia mkebe, kikebe cha mvuke cha athma. Najua athma, wengine wasema pumu. Wala biistimali bakhahi arrabwi, wala kwa kutumia kikebe cha mvuke cha athma. Wale watu wenye pumu wanatembea na kile kikebe chao, mnakijua, ikimbana naingiza ile bakhakh. Arrabu. Arrabu ni ugonjwa wa pumu, athma upo. Kutumia kifaa kile hakufunguzi, na hii ni kauli ya baadhi ya ulama wetu wakiwemo al-lajnatu daima, wametoa fatwa hiyo kwamba kile akifunguzi ni mvuke tu, kwa sababu wakilishi wala kutia nguvu, sawa? Na watu wenye athma wakati mwingine wanakihitajia kwa dharura. Kwa hiyo kikimpata mtu akashikwa na athma ghafla na anacho, wa huwa saim fi Ramadhan, aweke na apige. Wala biistimali bakhahi arrabwi au qatrat alain, au tone la jicho, zile dawa za matone zile, Dawa za nini? Za matone. Una allergy mathalan, au macho yamekuuma, umepata red eyes ile, katika Ramadhan, weka matone yako, hayafunguzi yale. Au qatrat alain, au tone la jichoni, wal udhun, au tone la masikioni kwa wale wagonjwa wa masikio, akaminyia dawa ile, hiyo haifunguzi. Anasema wal ibari ghairi almughadhiya, na sindano zisizokuwa zenye kulisha. Tulisoma almughadhiya, naam. Wal ibari ni wingi wa ibra, Wal ibari ghairi almughadhiya, na sindano zisizokuwa zenye kulisha, hizi hazifunguzi, tumesema jana. Lakini pia kitu kingine kikubwa, wal mindhar, na kitazamio cha utumbo, kile kipimo cha kumeza kile almindhar, ambao kinaangalia athari kwenye utumbo wa wale watu wagonjwa vidonda vya tumbo. Si mna meza kule hospitali, meza kipimo. Nimeenda huko nikamezeshwa kipimo, wameniambia pia hamna kitu. Kile kipimo cha kumeza ambacho kinatembea na utumbo kinaitwaje? Almindhar. Kitazamia utumbo hicho, kitazamio cha utumbo, kwamba umetoboka hapa, kuna vidonda pale, na kile kukimeza hakifunguzi, hata kama kinapakwa vitu, kuna dawa zake wanakipaka. Mashaka anasema kifunguzi. Lakini wa ibri al-ansulin, insulin, na sindano ya insulin ya wanachomwa wale wagonjwa wa kisukari wale. Pia ile, na hii ina ikhtilafu kubwa kwa wanawazuoni wengi, wameona kwamba ile hailishi, bali inakwenda kukhafifisha ugonjwa. Kwa hiyo sindano ya insulin pia haifunguzi. Wal mindhar, na kitazamio cha utumbo, kipimo kile cha utumbo. Wa ibri al-ansulin, na sindano ya insulin mnaijua hiyo. Lakini pia watahamili almihbaliya au sharajia, na vile vile dozi za njia ya uzazi. Watahamili almihbaliya, Au dozi za njia ya uzazi, almihbal. Mihbal ni njia ya uzazi kwa wanawake ni kuanzia pale mwanzo wa tupu kwenye tundu pale mpaka kwenye fuko la uzazi, ile njia inaitwa almihbal. Inaitwaje? Almihbal. Kwa hiyo watahamili almihbaliya, na dozi za njia ya uzazi. Mara nyingine wakina mama hupatwa na maradhi kwenye fuko la uzazi, kwenye kizazi, wakapata uvimbe, au wengine pakapa na uchafu kule, labda ujauzito ulitoka au kuna uchafu wowote tu, maradhi, huwa wanawekwa vidonge. Vile vidonge vinasafiri vinasafiri na ile njia ya uzazi mpaka huko kwenye kizazi, hupewa vidonge, au wakati mwingine wanatiwa dawa za chubu zile zinakwenda kutibu, hazifunguzi zile zikipitia njia ile. Wal mahamili almihbaliya, na dozi za njia za uzazi, au sharajia, au dozi za njia ya nyuma. Wanasema alhuqan allati tudau fi dubur, ndiyo almahamil. Ukisikia atahamil sharajia ni zile dozi ambazo zinawekwa katika tupu ya nyuma. Kuna maradhi mazito watu huyapata, ima uvimbe katika tupu ya nyuma au bawasiri au maradhi mengine, huwa wanatiwa dawa kule nyuma, dawa za chubu au vidonge kwa sababu ya maradhi. Sheikh anasema watahamili almihbalia, na dozi za njia ya uzazi kwa wanawake, au sharajia, ay au tahamili sharajia, au dozi za njia ya nyuma. Na hii ni kwa wanaume na kwa wanawake pia wanapata na maradhi haya. Fahadhihi kulluha la yuftiru biha as-saimu, fahadhihi kulluha, na yote haya la yuftiru biha as-saimu, hafungui kwa mambo haya mfungaji. Na maelezo haya ameyanukuu sana katika fatawa Allajna Daima. Wako baadhi ya ulama wao wana rai tofauti katika baadhi ya mambo yaliyotajwa hapa, kama kina Ruhaili na wengineo, lakini kauli hii ndio kauli ya wengi katika ulama wa asri yetu.